Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Kanyasu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwepo na mgongano wa kisheria kati ya sheria ya madini na sheria ya ardhi, ambapo kwa mujibu wa sheria ya madini mmiliki wa leseni anayo haki ya kulinda eneo lake na kuzuia wenyeji kulitumia bila yeye kuridhia. Lakini pia sheria ya ardhi inampa haki mmiliki wa ardhi kuto kunyang'anywa ardhi hiyo bila fidia. Kutokana na mgongano huo, hata pale mmiliki wa leseni anapoamua sasa hataki hilo eneo baada ya miaka mingi, hakuna sheria inayomtaka aidha kulipa shake hand au kulipa fidia kwa kuchelewesha matumizi hayo. Matokeo yake maeneo mengi zaidi ya miaka 20 yameshikiliwa na wawekezaji na wananchi wamekosa fidia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haoni kwamba kuna haja ya kupitia sheria hizi mbili ili kutoa haki kwa wananchi ambao sasa wanakaa kwenye mgogoro mkubwa na wawekezaji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kanyasu, mbunge wa Geita, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nimemwelewa vizuri, Mheshimiwa anataka kujua mgongano uliopo sasa wa wamiliki wa ardhi waliopewa vibali na Wizara ya Ardhi kwa ajili ya matumizi ya kawaida na sheria ya ardhi ya sheria ya Wizara ya Madini ambayo inatoa haki kwa mchimbaji, mfanya utafiti wa madini ambayo iko chini ya ardhi. Hapa tunazo sheria mbili. Sheria inayomuongoza mwananchi anayetaka kutumia ardhi kwa ujenzi, kilimo na shughuli za kawaida juu ya ardhi, kwa sababu tunazo sheria mbili, ya juu ya ardhi na ile ya chini ya ardhi ambako kuna rasilimali madini inapatikana. Migongano iliyopo sasa kwenye maeneo yetu ni pale ambako mwananchi amejenga, mwananchi amelima mazao mbalimbali, lakini eneo hilo hilo linatolewa kibali cha uchimbaji chini ya nyumba, chini ya shamba lake. Sasa nini kinatokea? Ni kwamba inapotolewa leseni ya utafiti wa madini ambayo yako chini ya eneo la ujenzi wa nyumba na mashamba, na huku juu kuna shamba limepandwa lina mazao, lakini kuna nyumba, basi huyu wa chini wa madini anawajibika kumpa fidia huyu aliyeko juu kwa mujibu wa sheria sasa ambayo tunayo, na imeendelea kutuletea migogoro maeneo kadhaa, kwa sababu hao walioko juu wanaona wanayo haki pia kule chini, lakini kwa mujibu wa sheria hapa tuna sheria hizo mbili ambazo pia zinaonekana zinagusa sana watu wetu. Wizara ya Ardhi kwa sasa inafanya mapitio ya sera yake ili ipelekee kuunda sheria tena, na kwa kuwa baada ya sera hii kukamilika, tutapokuwa tunatengeneza sheria itakuja hapa bungeni, waheshimiwa wabunge tutapata nafasi ya kuliona hili na kutoa mchango wetu wa mawazo kwa uzoefu tunaopata kwenye maeneo tunakotoka ya migogoro hii kati ya wamiliki wa ardhi eneo la juu linalotumika kwa ujenzi na mashamba na wale wanaopata leseni kwa sheria za umiliki wa ardhi ya chini ambako kuna madini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuahidi bunge lako tukufu kwamba tutakapokamilisha uandaaji wa sera hii ya Wizara ya Ardhi ambayo pia itakuja kubaini maeneo haya na kuitengenezea sheria, tutakuja kuliangalia kwa kina zaidi tukiongozwa na kamati ya kudumu ya Bunge ambayo pia yenyewe itaanza kutuongoza namna mzuri ya kutengeneza sheria ambayo haitakuja kutuletea migongano. Lakini kwa sasa kwa sheria tulionayo, inapotokea mtu anapata kibali cha madini, basi huyu hutoa fidia kama kuna mtu yoyote hapa juu ana nyumba, ana mashamba au vinginevyo. Hiyo ndio sheria ambayo kwa sasa tunayo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.